Upande wa pili kuna agano la mauti la kuua wanadamu linalosimamiwa na roho ya mpinga Kristo. Sema roho ya mpinga Kristo. Sema amina tena. Haleluya. Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 4 na wa 7 hadi wa 10. Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 4 anasema, yule mpingamizi ajinuaye nafsi yake juu ya kilichoitwa Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Hii ni roho ya namna gani ya mpinga Kristo? Angalia mstari wa 7. Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Shika hilo neno sana, nitakwambia baadaye. Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwako kwake. Yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake shetani kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo. Mstari wa 10. Na katika madanganyo yote na udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Hii ni roho ya mpinga Kristo ambayo Biblia inasema lakini bado yuko azuiaye. Anayezuia ni kwa sababu kanisa bado liko duniani, halijanyakuliwa kwenda mbinguni. Ndio maana Mungu anaitisha ile roho, hata kama ingetaka kufanya vitu vibaya, lakini Mungu anaitisha kwa sababu kanisa limepewa mamlaka na Kristo. Unanielewa? Roho ya mpinga Kristo ingetamani kuwa dunia kwa mara moja alafu itokee vitu vya ajabu, lakini Biblia inasema yuko azuiaye mpaka atakapoondolewa. Kanisa ndio Mungu ameliweka duniani kuwa kioo, kuwa mawakili, ndio linalozuia utendaji mbaya wa shetani usitokee.